Shoga, ngoja nikuulize. Kwani yule kaka yule uko naye vipi yani?
Mshikaji gani?
Huyu si yule mweusi hivi mrefu kidogo eka handsome boy fulani hivi.
Ah, Kizua.
Eh,
Kizua mbona rafiki yangu?
rafiki tu.
Rafiki yangu, una shida?
Hamna shida, sema nataka tu kujua, yani naona mko karibu sana.
Hamna, ni rafiki yangu tu, tunapiga story, tunasaidiana mawili matatu hivyo yani.
Ah, we, sio kweli. Sio, yani sio kwa ule ukaribu.
Kwa nini?
Hebu niambie tu ukweli, yani uko naye vipi yani? Mm?
Yaani Kizua mimi ni rafiki yangu sana, ni best yangu kitambo. Yaani sina mahusiano naye yoyote. Zaidi mimi nikiwa na shida ananisikiliza, ananisaidia hivyo yani.
Sawa. Ndio maana nikakwambia wewe wa kike, yule wa kiume akusaidie tu hivi bure bure tu hivi.
Okay, kwa kifupi Kizua nina siri yake kubwa ambaye nimeibeba kwenye moyo wangu.
Siri.
Hapo hapo Kizua jongoo hapandi. Hivyo mimi unaniona ndo gadi wake namlinda kwa sababu wanaume wenzie wasiguse chochote. Lakini hiyo ndo habari kamili. Sasa basi kila ninachokiongea lazima anisikilize Kizua. Lazima anisaidie. Yaani haruki hapa.
Na kuwakuta handsome boy vile jogoo pande mlima.
Kuna wengi tu mjini nao naishi.
Kizito.
Tena peka shoga yangu. Hebu achana na
Karibu.
Mambo.
Safi.
Mzima.
Karibu. Mzima.
Vipi lishe?
Ah, safi. Shemeji.
Ina maana Zai alinidanganya. Aliniambia kwamba jamaa jogoo hapandi mlima. Lakini sasa mbona show imekuwa mzuri sana tena sana tena, naweza nikasema ya kwamba yani kaicheza show zaidi ya Messi na Ronaldo.
Pita.